Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi ulionipa na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri. Nimesoma, nimemsikiliza na nimesoma kurasa zote 277 za hotuba yake. Zimesheheni mambo muhimu sana. Niwapongeze wakulima kote nchini, niwapongeze wakulima wangu wa jimbo la Kisesa kwa kazi nzuri sana wanayofanya ya uzalishaji mali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yake Mheshimiwa Waziri amezungumza swala la kuanzisha benki ya ushirika, Benki ya Taifa ya Ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala la kuanzisha benki ya ushirika ya taifa halina tija yoyote. Moja, watu wa ushirika hawa hawajakosa mahala pa kukopa. Tuna taasisi nyingi sana za mikopo ambazo zinaweza zikatoa mikopo kwa washirika, na tunayo benki ya kilimo. Unaenda kuanzisha benki nyingine ya nini? Benki nyingine, benki yenyewe hii ya kilimo bado hatujaimarisha, tunaenda tena kuanzisha benki nyingine. Lakini swala la pili, wanazungumzia urahisi wa kupata mikopo. Masharti na vigezo vinasimamiwa na Benki Kuu. Kwa hiyo swala la kusema kwamba eti washirika wakianzisha benki watapata mikopo kiurahisi ni nadharia, kwa sababu vigezo na masharti yote yanasimamiwa na Benki Kuu na yatakuwa ni yale yale. Lakini la tatu, majukumu ya vyama vya ushirika ni mengi sana. Tumewapa jukumu la kufufua viwanda vilivyotelekezwa. Tumewapa jukumu la kuwasaidia wakulima kupata mbegu bora, kuwasaidia wakulima waweze kupata huduma ya afya ya udongo, kupambana na magonjwa. Wanaliacha hili jukumu la msingi, wanaenda kukimbilia kuanzisha benki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mfano benki, kuna benki hapa zilianzishwa kwa mbwembwe nyingi, matokeo benki zikafungwa, fedha za Watanzania zimo humo ndani. Na kwa mfano benki M iko wapi? Twiga benki iko wapi? Na benki zingine, benki ya wanawake iko wapi? Makosa hayo hayo leo tunaenda kuanzisha benki tena za mfano huo huo. Hata kidonda hiki bado hakijapona, benki kuu bado wanalitatua hili tatizo, hatujamaliza kulitatua. Leo waziri unaenda kuruhusu kuanzisha benki nyingine kwa ajili ya jambo gani? Benki kuu na nyinyi mmekubali kuanzisha hii benki wakati benki tunayo ya kilimo. Duplication hizi za kazi gani? Mnataka kuzichukua fedha za wananchi ambazo zingeweza kuwasaidia wananchi ziende zikagawanwe huko kujenga majengo na mambo mengine, wakati wakulima wana shida kubwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ni swala la mbolea. Wenzangu wamezungumza hapa upandishaji wa bei za mbolea. Narudia kusema kuna mfumuko wetu wa bei za mbolea ni wa kutengenezwa. Waziri amekuja hapa ameshindwa kusema utatuzi wa bei za mbolea zilizotengenezwa. Mmoja, wafanyabiashara wametengeneza bei za mbolea zimepanda. Urea hapa imetoka shilingi 50,000 imeenda mpaka 110,000 mpaka 150,000 maeneo mengine. Lakini ukiangalia kwa undani hizi bei zimetengenezwa. Na nasema na hasa takwimu ambazo walizo nazo serikali waziangalie. Kwa mfano waziri anaposema kwamba bei za mbolea zimepanda katika soko la dunia, bei ya urea imepanda kutoka dola 251 mpaka dola 1214. Kwa maana hiyo katika soko la dunia unataka kutuambia kwamba bei ya mbolea ya urea kwa kilo 50 imepanda kutoka 28,000 mpaka 139,000. Sasa kama hizo ndio takwimu mnazotuambia, kama katika soko la dunia mbegu ya urea kilo 50 inauzwa kwa bei ya 139,000, utaiuza kwa bei gani hapa? Kwa hiyo hizo takwimu zenyewe sijui ni sosi gani, na sijui kama serikali wanaziridhisha na takwimu hizo zinatoka wapi. Lakini la tatu ni serikali na wizara hii ya kilimo waliamua kufuta utaratibu wa bulk procurement system badala ya kutatua matatizo yaliyokuwemo kwenye bulk procurement system, ili kufanikisha njama za wafanyabiashara wachache waliokuwa wamepanga njama za kuja kuwaongezea wakulima bei za mbolea. Leo waziri atuambie toka walivyoondoa mfumo wa bulk procurement system mwaka 2021 Juni, bei za mbolea zilianza kupanda pale pale, hata kabla ya vita ya Ukraine ambayo ndio inayozungumzwa hapa.
Bei za mbolea zilianza kupanda kwa kasi bila usimamizi. Kwa hiyo kuna usimamizi dhaifu katika hili jambo na uthibitisho. Hata Mheshimiwa Waziri mwenyewe anakiri kwamba wale TFRA walipoenda kufanya ukaguzi walienda kukuta mambo ya ajabu. Wakakuta mbolea inauzwa haijasajiliwa, wakakuta mbolea inauzwa haina vibali, wakakuta mbolea inauzwa iko wazi, wakakuta mbolea inauzwa yenye uzito wa chini. Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti, yanathibitisha kwamba hakuna usimamizi thabiti katika hili eneo la mbolea na kupelekea wananchi kwenda kuuziwa mbolea kwa bei kubwa sana. Alafu sasa mfumo tumeutengeneza sisi wenyewe, na bado kuna nchi ambazo jirani zetu wanauza mbolea chini, wanatumia bandari ya Dar es Salaam, wanasafirisha mbolea, wanaenda kuuza huko kwa bei ya chini. Kwa nini sisi bei yetu hapa iko juu? Na haya yote tunayokubali tumeyatengeneza sisi wenyewe Wizara ya Kilimo. Alafu tunatoka tunasema kwamba eti
Taarifa.
Asante sana
bei ya
Taarifa.
Mheshimiwa.
mbolea, tuna mfumuko wa bei ya mbolea
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Luhaga, malizia
kwa bei ambazo tumezitengeneza
Taarifa.
sentensi yako ya mwisho, umemaliza.
wenyewe.
Asante.
Mheshimiwa Spika,
Muda wako umeisha Mheshimiwa, nilikupa umalizie tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kukisema hapa ni majonzi makubwa sana kwa taifa letu.
Taarifa. Taarifa.
Tunatengeneza mfumuko wa bei sisi wenyewe.
Mheshimiwa, muda wake umeisha, anamalizia sentensi yake ya mwisho.
Leo hii tunatenga fedha bilioni 150 kwa ajili ya kwenda kuweka ruzuku.
Taarifa.
Unaenda kuweka ruzuku unaenda kuweka ruzuku kwenye bei kwenye bei iliyotengenezwa.
Taarifa, mwenyekiti. Taarifa.
Fedha hizi za Watanzania bilioni 150 ziende kwenye bei
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Luhaga Mpina, asante.
Taarifa.
halisi ya mbolea. Wizara ya Kilimo ihakikishe kwamba inaenda kuondoa makandokando yote yaliyosababisha bei za mbolea kupanda. Hiyo bilioni 50 na serikali.
Mheshimiwa, asante sana.